Hivi we muhudumu, hebu nataka nikuulize kwanza, hivi we una madharau eti? Hivi unaniangaliaje mimi? Hivi umenionaje nilivyokuwa nimekaa hapa? Naona unakwenda tu unanipita fyu, nakutazama tu unarudi tena fyu, unanipita tena fyu, utafikiri daladala la Mbezi Gongo la Mboto. Hivi wewe unaangalia sura ndio unahudumia watu eti eh? Unanichukulia poa?
Jesus! Jesus.
Hapana, sio hivyo kakaangu. Sio kwamba nimekudharau kakaangu kwa kweli. Ni kwamba tu ni mambo ni mengi hapa hotelini. Hao wateja wengine mara wanasema oh, mara chenchi imekuwa kidogo, mara sijui nini. Ndio maana nimekuja kusikiliza blaza. Basi utanisamee blaza. Sasa sijui nikuhudumie nini kaka. Sasa si ungekuja kuniambia kwamba uko bize kaka, nimekuona nitakuja kusikiliza. Sasa sikiliza bwana mdogo, niletee chai ya maziwa. Maziwa yale yenyewe OG, kitu cha ng'ombe, ng'ombe yule wa kienyeji. Umenielewa dogo? Lete chai ya maziwa chap, changamka. Okay, sawa blaza, nimekuelewa. Sasa chai ya maziwa ipo. Chai, ungependa nikuletee chai na kitafuno gani? Sijui utatafuna na kitu gani chai? Chai na kitafunio gani kaka nikuletee chai? Unataka chai na kitafunio gani chai? Hivi we dogo, nikuulize. Hivi we dogo unanionaje? Hivi unaniuliza kwamba chai na kitafunio gani uniletee chai na kitafuno? Hivi unaniona mimi sina vitu vya kutafunia? Huku mdomoni unaona kwamba sina vitu vya kutafunia au dogo unaanza kuleta madharau? Unaniona mimi ni kibogoyo eti? Mimi vitu vya kutafunia ninavyo meno si haya. Ina maana uyaoni meno mdomoni mwangu au nikenue hivi? Umeyaona? Dogo, nimekwambia acha madharau, nimekwambia lete chai, sio chai na vitafunio. Vitafunio ninavyo, pumbavu kenge. Lete chai, sio vitafunio, ninayo meno yangu mwenyewe nitatafuna na.